Kutokea hapa katika kata ya Kisuke, halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Gold TV tumefika hapa na kilichopo kikubwa hapa ni tukio ambalo tumekuta watu wawili wamefariki na inavyoonyesha ni kwamba wameuawa na wananchi wenye hasira kali kutokana na madai inavyodaiwa kwamba wamehusika na tukio la wizi katika eneo hili. Polisi wamefika hapa na walichofanya ni kuruhusu maziko yaendelee wakati taratibu zingine zikiwa zinaendelea. Tuko na miongoni mwa baadhi ya mashuhuda wa tukio hili, wajaribu kutupitisha, kutuelezea imekuwaje tukio hili limetokea.
Toa Cosmas Shija Kapani ni mwananchi kutoka kijiji cha Kisuke, kitongoji cha Kusini Mashariki. Kwa kweli tukio hili limetokea kuanzia juzi mishale ya saa 9 za usiku. Majambazi hao walikuja wakavunja duka la ndugu Masunga, wakachukua baadhi ya vitu. Walichukua lita 10 za mafuta ya kupikia, wakachukua na lita 20 mafuta ya kupikia, wakachukua na vocha ya thamani ya 400,000, wakachukua na simu. Wakaenda kwa mwananzengo mmoja anaitwa Nyorobi, wakavunja nyumba alikuwa amelala, wakampulizia madawa, wakachukua TV ya nchi 32 na smartphone. Wakaenda kwa mwananzengo mmoja wakachukua shati ambalo alikuwa wamefua wameanika pale nje. Baada ya pale mwano ndo ukatokea, tukawafukuza wakakimbia. Jana tena mishale ya saa 8 za mchana sasa wakarudi tena kwenye duka lile la jamaa ambapo store yake alihamishia nyumbani kwake, wakabomoa, wakapitia dirishani. Walipopitia dirishani wakachukua tena baadhi ya vitu pale, wakakurupushwa ndo wakakimbilia mlimani. Sasa bahati nzuri huu mlima unazungukwa na kijiji, kuna makazi ya wananchi. Baadhi ya simu zikapigwa na mwano ukapigwa, wakatokomea mlimani, wakakamatwa. Basi kama mnavyojua wananchi wenye hasira kali wakawapiga wakafa.
Kwa jina naitwa Ustazi Juma, ni mkazi wa kata ya Kisuke, kijiji cha Kisuke. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameibiwa na vibaka. Niombe jeshi la polisi kushirikiana na hawa wananchi, watoe elimu hususan wananchi wenye hasira kali, ili tukishawakamata wezi au vibaka tuwapeleke kwenye mamlaka husika. Kwa mfano, mtu anapokuwa amepigwa hivi ameuawa, anashindwa namna hata ya kuwataja wenzie, maana ikishapelekwa kwenye mamlaka husika atawataja na wenzie watakamatwa na wao. Mwisho wa siku huu wizi utaisha.
Kwa jina naitwa Michael Bundala, ni diwani wa kata ya Kisuke. Nilipokea taarifa hii kutoka kwa wananchi wangu wa kijiji cha Kisuke na ikabidi nije sasa angalau kuja kujiridhisha na kuona ambacho kimejiri. Lakini ambacho nimekikuta ni kweli kumekuwa na matukio ya wizi. Kwanza huko nyuma kuna matukio ya wizi wa ng'ombe, lakini hapa katikati kidogo naona hali ilikuwa shwari. Lakini toka Jumapili kuamkia, kwa maana Jumaa tarehe 4 kuamkia tarehe 5 kuna wizi kwa umetokea hapa kijiji cha Kisuke hapa center. Kwa kweli mimi nadhani ipo haja tutakaa na polisi kata wetu pamoja na watemi wa sungusungu na sungusungu wote kwa ujumla, tukae kikao kama vile tulivyofanya kikao cha mwanzo tulivyokaa kipindi kile tulivyoanza wizi wa ng'ombe. Ipo haja tukae kwa ajili ya kuweka mikakati mizuri kuja kudhibiti hii hali na wananchi wawe na amani ili waweze kuendelea kufanya shughuli zao kwa amani.
Okay. Na pengine mchakato ukoje?